Watu sita wakiwemo mtoto mwenye umri wa miezi 6 na mama wake mwenye umri wa miaka 17 wamepigwa risasi na kufariki katika shambulizi lililotokea nyumbani kwao katika jimbo la California. Maafisa wanasema kwamba shambulizi hilo lilikuwa limepangwa. Mkuu wa usalama wa kaunti ya Tulare, Mike Bondrex, amehusisha mauaji hayo na kundi dogo la wakulima la Goshen na ulanguzi wa dawa za kulevya. Mama mwenye umri wa miaka 17 na mtoto wake wa miezi 6 walipigwa risasi kichwani. Katika tukio lingine, watu 8 wamepigwa risasi katika hafla ya kuadhimisha siku ya Martin Luther King, Fort Pierce katika jimbo la Florida. Mtu mmoja yupo katika hali mahututi. Maafisa wamesema kwamba zaidi ya watu 1,000 walikuwa katika hafla hiyo. Kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka kadhaa, China ina idadi ndogo ya watu ikilinganishwa na ilivyokuwa mwanzoni mwa mwaka uliopita. China ambayo ndiyo nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani ina wasiwasi wa kutokea athari kubwa kwa uchumi wake kutokana na idadi kubwa ya watu. Hakuna matarajio kwamba idadi ya watu inaweza kupungua nchini China katika miaka ya hivi karibuni. Shirika la takwimu la kitaifa nchini China limeripoti kwamba idadi ya watu nchini humo imepungua kwa watu 850,000 kufikia mwishoni mwa mwaka 2022 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Hesabu hiyo inajumulisha watu wanaoishi China bara pekee bila ya idadi ya watu wanaoishi Hong Kong, Macau na wakazi kutoka nchi zingine. Idadi ya watoto waliozaliwa ilipungua kwa kiasi cha milioni 1 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia kutokana na kupungua kwa ukuaji wa uchumi na majanga. Idadi ya watu waliokufa nchini China iliongezeka kutoka milioni 10.4 hadi milioni 10.41. Mamia maafisa wa polisi mjini London huenda wakafutwa kazi kutokana na kashfa za ngono na dhuluma za nyumbani. Haya ni kulingana na afisa wa ngazi ya juu katika idara ya polisi ya Uingereza aliyesema haya baada ya mmoja wa maafisa wa polisi kukiri kwamba amefanya makosa kadhaa ya unajisi. Polisi mjini London wamekumbwa na sakata kadhaa katika miaka ya hivi karibuni, na idara hiyo ilikumbana na sakata kubwa baada ya David Carrick mwenye umri wa miaka 48 kukiri kwamba amefanya kosa la unajisi mara 24 katika muda wa miongo miwili wakati akiwa afisa wa polisi na kwamba wenzake walishindwa kumzuia. Kesi hiyo inafuatiwa na taarifa za sakata zinazokumba polisi wa Uingereza. Mkuu wa polisi wa London Mark Rowley aliyeteuliwa miezi 4 iliyopita kusafisha idara ya polisi amesema kwamba uchunguzi unaendelea kuwahusu maafisa 800 huku visa 1,000 vinavyohusiana na kashfa za ngono na dhuluma za nyumbani vikichunguzwa. Mark amesema maafisa kadhaa wa polisi watapoteza ajira baada ya uchunguzi huo. Na rais wa Vietnam Nguyen Xuan Phuc amejiuzulu baada ya siku kadhaa za uvumi kwamba alikuwa anakaribia kufutwa kazi kutokana na kashfa za ufisadi ambazo zimepelekea mawaziri kadhaa kufukuzwa kazi. Kuondoka kwa Nguyen ni hatua isiyo ya kawaida katika taifa hilo ambalo mabadiliko ya kisiasa huwa yanapangwa kwa makini sana kwa kuzingatia utulivu wa nchi. Ni mara moja tu ambapo rais amejiuzulu nchini Vietnam na ilikuwa kwa sababu za kiafya. Shirika la habari la serikali limesema kwamba chama cha kikomunisti kimeamua kwamba Rais Nguyen anawajibika kwa makosa yaliyotekelezwa na mawaziri wake wa ngazi ya juu wakati alipokuwa waziri mkuu kati ya mwaka 2016 na 2021 kabla ya kuwa rais. Naibu waziri wawili walifutwa kazi mwezi huu na darzeni ya maafisa wengine serikalini wamefutwa kazi kuhusiana na kashfa za ufisadi.